Muda mwingine watu wamekuwa wakiandaa vitu fulani au wakifanya vitu fulani kwa ajili ya wema tu, lakini katika process ya kufanya kitu hicho unaweza ukakosea sehemu moja tu, lakini sehemu hiyo ikaweza kusababisha ubaya uonekane wa tukio zima au kitendo kizima ulichokuwa nakifanya. Na hii imeweza kutokea baada ya Harmonize kuandaa iftari ambao alikuwa akiwalisha mastaa mbalimbali na watu maarufu, na tukio hilo lilikwenda vizuri mpaka pale Diamond alipoamua kuperform wimbo wake ambao aliimba na Fally Ipupa unaoitwa Number One. Na baada ya kuperform wimbo huo hapo, klipu zikaenda mtandaoni na watu mtandaoni wakaanza kuongea kwamba ilikuwaje mtu akaperform mambo ya sebene kwenye iftari ambayo ni sehemu ya dini au ni sehemu ya ibada. Na moja kati ya watu ambao waliweza kulizungumzia tukio hilo ni Mange Kimambi ambayo aliandika, kama dada nawaambia mmekosea sana, tena kwenye iftari, Allah wasamehe. Baada ya kuandika hivi, clip hiyo imekuwa ikienda mtandaoni na watu wengi wakinyoshea vidole wakidai kwamba haikutakiwa waweze kuperform kama ilikuwa ni kweli ni ibada ambao walitaka kufuturisha na kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo haikutakiwa kabisa wao waanze kuingiza mambo ya sebene na vitu kama hivyo, kwa sababu kufuturisha au kuwapa watu iftari ni moja kati ya ibada ambazo zinatakiwa ziende kitaratibu na ziende kitakatifu na ziende kulingana na dini inavyohitaji. Kwa hiyo kutokana na hilo wakaonekana kwamba WCB pamoja na Diamond wamekosea kufanya kitu kama hicho kwenye sehemu ya ibada. Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, unahisi wamekosea au unahisi walikuwa sawa kuweza kufanya hivyo? Lakini pia ukisha comment usisahau kusubscribe Bongo Fasta na kuweza kutufollow kwenye mtandao wetu wa kijamii wa Instagram kama Bongo Fasta.